Yes, bana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa PMTV? Bana, hii ni time nyingine ya Stories za Town na leo nimekuja kufuata zile fakti kutoka kwa mzee wa fakti hapa, namzungumzia Mr. Pimbi. Kuna mambo mengi sana yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii ya kuhusiana na wasanii wetu wa muziki wa Bongo Flava, lakini pia kwenye kiwanda cha filamu. So nikasema kwa nini nisimtafute my brother Mr. Pimbi kuja kufahamu mawili matatu, nije nipate zile fakti kutoka kwake, kwa sababu amebatizwa hili jina muda mrefu kidogo, jina la Mr. Fact. Sisi tumemfahamu kwa jina la Pimbi, lakini pia nickname nayo imeongezwa kwa sababu ya zile fakti zake ambazo amekuwa akiziongea. My big brother, mambo vipi?
Yes. Safi.
Mzima?
Tunamshukuru Mungu, alhamdulillah.
Mr. Pimbi, kwa muonekano unaonekana ni mpole sana ndugu yangu, lakini naambiwa nje ya kamera wewe ni mtu fulani hivi mtata mtata sana, muongeaji na nini. Hii kuna nafasi yote labda unachukua kwenye kuficha uhalisia wako, uhusika wako pale kamera zinapowashwa?
Hamna, mi ni mtundu, mimi pia ni mcheshi, napenda sana story, kwa hiyo sio mkorofi kihivyo.
Okay.
Na wala sio mkorofi.
Okay.
Ila sipokuwa ni mtundu na mcheshi.
Okay.
Yeah.
Hii jina la Fact, Mr. Fact, ulilipokeaje watu baada ya kukupa hilo jina?
Nilipokea na uzuri wa bahati sikujiita mimi, waliniita mashabiki wenyewe. Kwa hiyo nilipokea kwa mikono miwili kwa sababu wao wameona mimi na deserve kuwa mzee wa fact, Mr. Fact.
Okay.
Kwa hiyo nashukuru mashabiki zangu.
Okay.
Kwa sababu wao kama wamenipa, mimi kwa nini nipinge?
Okay. Kwa hiyo jina la Fact tumelikubali vizuri.
Jina la fact tumelikubali vizuri na linaenda vizuri na linafanya vizuri na fact kweli zipo.
Okay. Okay. Okay.
Hakuna porojo, fact zipo.
Sawa, kuna comment moja mara baada ya nyimbo ya Diamond kutoka video, nikaona kuna mtu amecomment amesema, hebu mtafute Mr. Pimbi aongelee hii video. Nikasema okay, kumbe Mr. Pimbi ni kimbilio la watu na mtu ambaye anapendwa sana labda kuchambua au kufafanua baadhi ya vitu ambavyo vinaendelea au vimetoka kwa wakati huo. Ningependa nitimize huu wajibu wa kuuliza hili kuhusiana na video ya Diamondplatnumz imeshatoka, tumeona character ambao wako ndani, tumeona location ambazo zimetumika, lakini pia ukubwa wa video tumeuona. Ningependa nisikie neno kutoka kwako kuhusiana na video ya Mapozi, umeionaje?
Kwangu mimi nimeona ni video ya kawaida.
Okay.
Ya kawaida kwa sababu hakuna kitu kipya nilichokiona katika video. Unajua video aliyoshoot Diamondplatnumz ni video ambayo Kusa anaweza kushoot pia. Ni video ambayo Mr. Blue mwenyewe anaweza kashoot, Jay Melody anaweza kashoot.
Okay.
Lazima kuwe kuna utofauti wa bajeti. Unajua Diamond alikuwa anaweka bajeti zamani. Ukiangalia Wanda ile, ukiangalia kuna video alizifanya na wale wa Nigeria wakina Timo Jimori wale, zilikuwa video kubwa sana.
Okay.
Na kitu ambacho nakifikiria pia nafikiria sio kwamba madirekta wa Bongo ni wabaya, lakini nahisi creativity kwao imekuwa ni ndogo. Imekuwa ni ndogo kwa sababu ukiangalia video zetu sisi za kibongo, yani ni zile zile, yani ubunifu unakuwa ni hafifu sana.
Okay.
Mara chache sana kuona madirekta wa kibongo wanafanya ubunifu. Zamani Ken alikuja vizuri kweli kweli na akawa anafanya vizuri. Lakini ukimwangalia sasa hivi Ken kama naye ameishia pale pale kwenye mavitambaa tambaa tu. Umeelewa? Alikuja Mzava anafanya vizuri lakini ubunifu bado umestiki pale pale. Yuko Ivan, ubunifu bado uko pale pale. Yaani hakuna kitu kipya ambacho tunaweza tukakiona katika video zao.
Okay.
Umeelewa?
Okay.
Kwa hiyo kwangu mimi naona ni video ya kawaida, tena ni video ambayo mtu yote anaweza akashoot na akafanya.
Okay. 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 Sawa. Huyu ambaye anakutazama au shabiki wa Diamond kindakindaki ataona unaongea kwa ushabiki, kwa sababu tunafahamu we ni shabiki au ni timu Harmonize, lakini pia timu Rayvanny na hao wengineo. Unaiteki vipi kwa huyu ambaye anasema Mr. Pimbi tushamzoea anaongea kwa sababu ya ushabiki?
Unajua mziki wetu sasa hivi hauendelee kwa sababu moja ya vitu ambavyo vinasababisha mziki wetu usiendelee sana, usipige hatua, ni pamoja na video. Kwa nini zamani tulipiga hatua kwa kasi kubwa sana wakati Diamondplatnumz anafanya zile video, anaenda Nigeria anafanya na wale wa South Africa wale? Kwa nini tulipiga hatua kwa kasi kubwa sana? Tulipiga hatua kwa sababu ile hatua hatukuwepo. Yaani katika ile stage tulio ambayo Diamondplatnumz alikuwa anafanya hatukuwepo by that time.
Okay.
Umeelewa? Kwa hiyo Diamond alileta kitu kipya na alifanya kitu kipya na alifanya kitu kikubwa, na ndio maana tukapiga hatua kwa kasi kubwa sana.
Okay.
Kosa kubwa ambalo mimi naliona ni hili pia la wasanii kuanza kumiliki hizi music video zao. Umeelewa? Diamond ana nini ile extra?
Extra.
Rayvanny ana hii ambayo iko anafanya na Mzava. Umeelewa? Ukiangalia sasa hivi wasanii wamejiingiza kwenye kuinvest kwenye video. Sio kitu kibaya, lakini ni kibaya sana sana. Mimi nataka nikwambie moja ya kitu ambacho kilikandamiza Bongo Movie ni pamoja na hiki ambacho saa hizi wakina Diamond wanakifanya. Wanajiangusha sana. Bongo Movie zamani kila mtu alikuwa producer.
Yeah.
Bongo Movie kila mtu alinunua kamera, kila mtu akanunua kompyuta, akawa kazi zake anafanya yeye mwenyewe. Kuedit, kushuti na nini. Of course hawezi kufanya kushuti yeye mwenyewe, lakini ana timu yake. Hiki kitu ndo kitu ambacho kiliangusha sana Bongo Movie.
Okay.
Ndo kitu ambacho nakiona Bongo Flava na wenyewe wameingia tena kwenye ule mkumbo. Sasa sijui shida ni pesa, shida sijui ni uroho wa kufinya bajeti ili uipate pesa nyingi, lakini unapoifinya bajeti kuipata pesa nyingi, kuna sehemu huwezi kupiga hatua. Zamani tuliona music video zinachukua tuzo. Nowadays kuna almost miaka mitatu, minne, mitano hatuoni video zikifanya vizuri. Why? Ni kwa sababu ya hiki kitu. So ubunifu umepungua, sio kwa Diamond tu. Mtu anaweza kusema Mr. Pimbi anazungumza labda kwa Diamond peke yake. Hapana. Sio kwa Diamond. Creativity hatuoni kwa watu wengi sana. Unajua, labda niwaambie kitu kimoja watu wasiofahamu. Ukiambiwa video creativity, sio kushuti quality, sijui kuvaa mavazi, no. Video creativity ni ile themes, yale maudhui, yale matukio, zile drama ambazo zinakuwepo katika video.
Okay.
You understand? Ukiangalia video ya Zuena, ukiangalia video ya ile ambayo yatapita, umeona ile creativity, umeona ile drama inakufanya wewe mtazamaji macho yako yasipepese, yani muda wote unakaa na kesho ukikaa ukiangalia ile video inakuvutia kwa sababu kwanza creativity ni kubwa sana, drama zilizokuwemo mle nzuri, umeelewa?
Yeah. Yeah.
Yale matukio yanakufanya wewe mwenyewe unashawishika kutazama video. Kitu hicho sasa hivi kimepungua kwa sababu kila kitu wanakifanya wao.
Okay. Sawa, kwenye mkumbo huo pia nadhani Rayvanny naye yupo, naye anafeli.
Of course, sio uongo kweli. Sio Rayvanny tu, wengi tu wanafeli.
Okay. Sawa, video imeshatoka na naamini asilimia kama 80 au 70 ya watu wanamsifia Diamond pale anapokuja kwenye swala la promotion, kwenye kupromote kazi yake. Tumeona Mapozi imetoka, mabango tayari yameshasambazwa na vitu kama hivyo. Hii unaichukuliaje?
Ni kitu kikubwa sana, ni kitu kizuri. Lakini hii promotion anayo invest Diamondplatnumz, it's like ndo msanii mpya anakuja.
Okay.
Kuna investment ya mtu mkubwa, anaachia video yake, anaachia magoma yake. Umeelewa? Do you think wakina Kanye West wana invest hivi ambavyo Diamond ana invest? Wakina Davido wana invest hivi ambavyo ana invest? Sababu Diamond Tanzania na Afrika Mashariki, hii investment anaweka, sisi hatutaki kuiona hii hapa. Sisi hii investment ambayo Diamond anaiweka unaisema ya mabango, tunataka tuione Nigeria, tunataka tuione South Africa, tunataka tuione Kenya, tunataka tuione London, tunataka tuione Berlin.
Yeah.
Umeelewa? Tunataka tuione Los Angeles, tunataka tuione New York City. Tunataka tumuone Diamond akifanya investment hii tunayoiona sisi, apeleke katika nchi ambazo zimepiga hatua kimziki.
Okay.
Kwa sababu hiki ambacho Diamond anakiinvest sasa hizi ameshakiinvest sana hapa, na hakuna kitu kipya ambacho kinaweza kikashtua.
Yeah.
Ameshachukua fan base yake kubwa sana kwa hapa Tanzania mpaka Afrika Mashariki, lakini kuna sehemu ambayo yeye hajachukua fan base yake. Kwa hiyo hii investment ambayo ana invest hapa alitakiwa awachie wakina Jay Melody, wakina Kusa, wakina Kontawa, hii ndo wafanye hii investment hii, wakina Macvoice, wakina Ibra, hao mabwana wadogo ambao bado wanajitafuta, wakina Mario, ndo wafanye hii investment.
Okay.
Ukimwona Harmonize, Rayvanny, Diamond wanafanya hii investment ambayo anaifanya Diamondplatnumz hapa Tanzania ama Afrika Mashariki, ni mark time tu,
Okay.
wasting of money.
Okay. Okay. Sawa, mimi nimekuelewa sana kwa hicho ambacho umekisema, na of course hata huyu ambaye anatazama Atakuwa amekubaliana na wewe kuhusiana na promotion ambayo anaifanya kwa hapa Tanzania. Of course unaweza kusema amesha kwa hapa Bongo ameshakubalika. Ila kuweka mabango anaweza akaweka kwenye nchi nyingine. Mimi nakubaliana na wewe kwenye hilo. Hapo sijakupinga. Kabla ya video kutoka, siku kabla, wakati anarudi nyumbani kwake usiku jioni jioni ile, mlangoni alikutana na Popo, akasema kuna watu wamemtumia Popo kwa sababu tu ametangaza video yake anatoka na vitu kama hivyo. Mimi nikasema atakuwa Pimbi ndo amemtumia huyu Popo na nini. Na ndio kuhusiana na ile kuna wahusika wote labda watu ambao hawapendi kazi za Diamond au hamsupport Diamond kumtumia Popo mlangoni mwake.
Ile swala la Popo sijui vitu gani, ni drama za Diamond mwenyewe. Unajua, to be honest, Diamond ameporomoka sasa hivi. Ameshuka. Sio Diamond yule wa number 1, sio Diamond yule wa kidogo dogo, sio Diamond wa Nana, sio Diamond yule ambaye wa African Beauty, sio Diamond wa Hallelujah na Morgan Heritage. Hatukatai Diamond kufanya collab na wasanii wa ndani. Ni kitu kizuri kwa sababu ni sehemu ya kuwanyanyua. Lakini tumekaa muda gani Diamond hajafanya collab na msanii yoyote kutoka Ulaya au Marekani? Ni muda gani? Umeelewa? Sasa kufanya collab hizi ndogo ndogo, anaenda kufanya comparison na wasanii wenzake na wasanii wengine ambao bado anachipukia. Si unanielewa? Hapa tulitamani kumuona Diamond akiendelea zile harakati tulizoziona akifanya na kina Omario, akifanya na kina Nio, akifanya na kina hawa kina nani,
Eric Rose.
wakina Rick Ross, wakina Omario, wakina Morgan Heritage wale, si Hallelujah wale, si wakina, tulitakiwa kumuona Diamond akifanya collab zile, na of course saizi tungemuona kwenye ukubwa mwingine, sio ukubwa huu ambao saizi tunauona. Si umeelewa? Kwa hiyo huku ambako Diamond yupo sasa hivi ni kama amejishusha, ameporomoka. Na hata ukiangalia namba zake sasa hivi zimeteremka. By that time nazungumza hapo, nazungumzia Nana, nazungumzia African Beauty, nazungumzia ilikuwa Diamond lisali moja na milioni, masaa mawili na milioni. Nowadays Diamond anaitafuta milioni kwa siku mbili. Umeelewa? So kuna kushuka hapo, watu hawaliangalii hilo. Kuna kushuka. Ni muda gani umepita Diamond hajafanya show kubwa Ulaya au Marekani? Achana na Ulaya au Marekani, Afrika tu hapa, labda Kameruni na nini, Senegal. Ni muda gani umepita? Long time. Umeelewa? Ilikuwa sio kawaida yake Diamond kukaa miezi mitatu minne bila kufanya show kubwa. Ilikuwa si kawaida. Tulikuwa tunamuona Diamond anaenda kwenye visiwa vya Seychelles anapiga show kubwa, anaenda Kameruni kwenye viwanja vya mpira anajaza, anaenda Sierra Leone anajaza, anaenda Sudani anajaza. Ndio Diamond tuliomzoea. Lakini nowadays tumemzoea Diamond wa kwenda Yanga Day. Umeelewa? Kwa hiyo kuna kushuka. Kwa yule anayefuatilia muziki vizuri atanielewa na atakubali kwamba kuna level fulani ambayo Diamond alikuwa nayo, sasa hivi ameshuka. Kuna muda ulifika Diamond tulikuwa tunamfanyia comparison na kina Davido. Lakini siku hizi huwezi kumfanyia comparison na kina Davido, wamemwacha mbali. Lakini kuna muda Diamond alikuwa anapiga nao bato, na kuna muda wa Nigeria walikuwa wanamuogopa kuliko Diamondplatnumz. Na kuna muda hawa wa Nigeria walikuwa wanakimbilia Tanzania kumfuata Diamond kwa ajili ya kuhitaji collab. Do you think why? Walikuwa wanajua Diamond ni mkubwa, wanajua pia wakifanya kazi na Diamond zitaenda viral, lakini umekaa muda gani hujasikia wa Nigeria wamefanya collab hata na Diamond? Hivi vitu vyote ukivifanyia calculation unagundua Diamond ameteremka, ameporomoka kwa kifupi.
Sawa, haudhani pia labda Diamond, kwa sababu kuna kipindi watu walikuwa wanamsema sana kuhusiana na kutokupush au kutokufanya muziki wa Bongo Flava, na maanisha kuwa alikuwa afanye collab kama ambavyo sasa hivi anafanya na wasanii wa ndani. Tunaona amefanya na Jux, Gnako, Mr Blue, sasa hivi na Jay Melody. Haudhani ameamua kurudi hatua moja nyuma ili kupushi muziki wa Bongo Flava uweze kufika sehemu kubwa, kwa sababu mostly tumeona wasanii ili wa penetrate kwenye nchi za watu lazima wafanye mapiano, wafanye afrobeat na vitu kama hivyo. Kwake kurudi hatua moja nyuma na kuwapush wasanii wengine wa muziki wa Bongo Flava au kupush muziki wa Bongo Flava, wewe nini advantage kwa nchi yetu ya Tanzania na muziki wetu wa Bongo Flava?
Diamond ameshaupush muziki wa Bongo Flava. Sijui watu wanahitaji kwa kiasi gani Diamond aupush muziki wa Bongo Flava, lakini ameshaupush. Na by that time tunasema Diamond anafanya muziki wa West Africa. Sio kwamba alikuwa afanye Bongo Flava. Alikuwa anafanya Sikomi, sijui nini, kimya, anakaa kimya, sijui nyimbo kibao alikuwa anafanya na zimefanya vizuri. Umeelewa?
Isipokuwa alikuwa amegawa katika matabaka mazuri tu. Alikuwa ana asilimia kadhaa ya kufanya mziki wa Bongo Flava na wakati huo huo anafikiria soko la nje. Umeelewa? Kitu ambacho kimemfanya wasanii wengi sana wamemuiga.
Yeah.
Ni kitu kizuri.
Okay.
Lakini sasa hivi umeona amepoa. Harakati zimepungua. Huo ndio uhalisia. Harakati zile za Diamond zimepungua.
Okay.
Na zimepungua kwa nini? Kila kitu kina mwanzo na mwisho.
Okay.
Kila kitu kina mwanzo na mwisho. Ronaldo alikuwa na zama zake, ameenda zama zake zimeisha. Messi zama zake zimeisha. Wakina Abedi Pele, sio wakina nani, wakina Karim Benzema zama zao zimeisha. Wamekuja sasa hivi wakina Kylian Mbappe na nini. Kwa kila mtu na zama zake. Mimi nadhani hizi ni nyakati za Harmonize, Rayvanny na wasanii wengine kuchanga karata zao vizuri.